Jina naitwa Daddy Kadole, ni mshirika wa GFC Muungano. Kinachonifanya nisikie furaha kuabudu mahali hapa ni mahali ambapo tunamwabudu Mungu ambaye aliye juu, ambaye ni mmoja tu. Ndio cha kwanza ambacho kinachonifanya na enjoy. Mchungaji wa hapa ananibariki katika maeneo mengi, nitasema machache. Cha kwanza ni mtumishi ambaye ameshauriwa na Mungu. Pia ujumbe wake au chakula chake cha kiroho ni chakula cha kunifanya kila siku niendelee kutafakari wema wa Mungu au niendelee kujinoa au kujitengenezea njia ya kwenda mbinguni. Pia ni mchungaji ambaye hana ubaguzi, yani hana ile kujiona kwamba yeye ni mchungaji. Yuko tayari kukusikiliza unachokihitaji, yuko tayari kukupa cheo, yuko tayari kukupa nafasi hata kuhubiri pia, yeye akakaa pembeni. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye ni tofauti kabisa. Wachungaji wengine wamekuwa wakiangalia nafasi ya mtu, nasifa ya mtu, jinsi mtu alivyo, ndipo wapewe madhabahu kuhubiri. Ila yeye anachimbua vipaji cha kila mtu anayemuona ili ajue ana kipaji gani au afikishe ujumbe. Yaani mchungaji huyu anachokiamini ni kitu kimoja kwamba kila mtu anaweza Mungu akamtumia, sio mpaka kuhubiri tu. Amekuwa akitumiza hata kufanya usafi ni moja ya huduma, kufanya usafi kanisani, kufuta viti ni moja ya huduma, na amekuwa akifurahia kweli hata huduma ya kufagia tu kanisani. Kwa ndio vitu ambavyo namfurahia mchungaji huyu. Okay. Ambacho kimenigusa tangu nimeanza kuabudu mahali hapa ni ibada ya mkesha. Ibada za mkesha ambazo anazoziongoza mahali hapa ya zimekuwa zikinifanya nitafakari pia maisha yangu. Zimekuwa zikinifanya nitafakari maisha yangu, ni wapi nilipo na ni wapi nimetoka, na nimekuwa nikikumbuka wema wa Mungu maishani mwangu pia. Asante. Ya ambao hicho nitawashauri watu kwamba ambao hawaabudu mahali hapa au ambao wanaabudu, kwa ambao ni watu ambao wako karibu mahali hapa, ningependa kuwasihi pia na kuwakaribisha mahali hapa kwamba ni mahali pazuri, ni mahali ambapo hapana masharti wala hapana vitu ambavyo vinaweza vikakufanya kwamba uhisi kwamba kuna Mungu mwingine ambaye tunamwabudu. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha ambao wako jirani mahali hapa, ila pia mchungaji pia mahali hapa hatuhimizi kwamba tuwashawishi watu waje mahali hapa tu. Anatuhimiza tuambie watu pia waende makanisani, kanisa ambalo ni la kiroho, ambalo linamwabudu tu Mungu peke yake. Hivyo, kwa hiyo ningewakaribisha sana mahali hapa. Ni pia ni pazuri kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Ukiangalia mazingira pia ya dunia sasa hivi inaelekea ukingoni, japo haifahamiki ni mwaka huu au ni leo au ni kesho au ni miaka mitatu inayokuja, ila hujui ni lini. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa kujiandaa.